Chuo Kikuu Mzumbe kwa kushirikiana na vyuo vingine viwili vya Afrika ambavyo ni Kabale University ambayo iko Uganda pamoja na chuo cha Johannesburg kiko South Africa. Kwa pamoja tulishirikiana kuandaa kongamano hili likiwa linazungumzia kwenye masuala mazima ya uongozi na utawala bora. Na nia na madhumuni ya kongamano hili ni kuwakutanisha wataalamu mbalimbali kutoka katika nchi za Kiafrika na nchi nyinginezo, ikiwa na nia ya kujadiliana masuala mbalimbali ya kiuongozi na kiutawala, na kuangalia ni namna gani basi tunaweza tukasaidia nchi yetu, serikali, na mwisho wa siku tuweze kwenda kuboresha kile kinachofanyika, lakini pia kutuletea maendeleo kwenye nchi zetu. Lakini nia na madhumuni ni kujadili na kuona namna gani tafiti zilizofanyika katika maeneo tunaweza tukazitumia kwenda kuboresha yale yanayofanyika. Na kama ambavyo nimesema, eneo la utawala na uongozi ni eneo ambalo ni la msingi sana. Nia ni kuboresha, kushirikiana sisi kama wataalamu kutoka kwenye vyuo vikuu na maeneo mengine, kushirikiana pia na wataalamu kutoka maeneo mengine pamoja na wanasiasa, ili mwisho wa siku tukaboreshe kile kinachofanyika na tuweze kufikia maendeleo tunayotarajia. Asante.
Kijana aweze kutoka chuo kikuu awe akiwa na elimu ya kutosha, ujuzi wa kutosha, mtizamo chanya kuhusu kazi na maendeleo, na aweze kuwa mwaminifu, afanye kazi kwa bidii, awe kiongozi bora na kadhalika. Ni lazima alelewe kuanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo familia bora ndizo zitakazozalisha graduates bora. Kwa hiyo lazima awe bora kuanzia kwenye familia. Akienda shule ya msingi atengenezwe, akienda sekondari atengenezwe, akija chuo kikuu ni kumalizia. Lakini vyuo vikuu havina nafasi kubwa sana ya kumbadilisha mtu mzima ambaye huko nyuma tayari alishakosa mwelekeo.